Ni kwa neema yake ametuwezesha kuja mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. So as we start our intercessory this morning, I would like us to start with a word from the Psalms, Psalm 105. Psalm 105 from verse 1, and the Bible says, "Oh, give thanks to the Lord, call on his name, make known his deeds among the people. Sing to him, sing praises to him, tell us all his wonderful works. Glory in his holy name. Let heart of those who seek the Lord rejoice. Seek the Lord and his strength, seek his presence continually." My word comes from now verse 5. The Bible says that remember the wonderful works that he has done, and his miracles and his judgment he uttered. Praise the name of the Lord. So even as we start this intercessory session, I want us to start it with a thanksgiving from our heart. As the Bible has said in verse 5, that remember the wonderful works that he has done. As we come before his presence this morning, I want us to reflect on what God has been doing in our lives, for his wonderful works that he has done in our lives, for his mercy, for his grace, for his unfailing love, for his protection, for him fighting for us, the battles that we know, even the ones that we do not know. Praise the name of the Lord. Him keeping us as a nation, him keeping us as a family, as a church at all. The Lord has kept us. And this morning as we come, I want us to come before his presence with thanksgiving as we glorify his name, as we tell him that God, you are worthy, that Lord, we lift your name on high, for there is none like you. Praise the name of the Lord. Tukimwambia ya kwamba Bwana, wewe ndio unayestahili heshima, wewe ndio unayestahili sifa za mioyo yetu, wewe ndio unayestahili kuinuliwa, kwa maana matendo yako kwetu ni makuu zaidi, matendo yako kwetu yamepita fahamu za wanadamu. Kama ingekuwa ni kwa maoni ya wanadamu, sisi hatungekubalika. Ingekuwa ni kwa maoni ya wanadamu, sisi hatungepatikana. Lakini kwa rehema zake na kwa upendo wake ametufanya tukaweze kupatikana katika uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe. So as we start this intercessory session, even without a song, will you just open up your mouth and tell the Lord thank you? Mwambie Bwana tu ni asante kwa maneno ya kinywa chako. Mwambie Bwana ni asante kwa rehema zake. Mwambie Bwana ni asante kwa uaminifu wake. Mwambie Bwana ni asante kwa ulinzi. Kulala na hata kuamuka imegharimu mkono wa Bwana, si kwa nguvu zetu, si kwa uwezo wetu, si kwamba tunajua kujilinda vizuri vile ambavyo inavyofaa, bali ni kwa neema yake. Si kwamba tumekuwa wazuri zaidi, si kwamba tumekuwa watakatifu zaidi, lakini ni kwa neema yake. Mwambie Bwana ni asante kwa rehema zake. Mwambie Bwana ni asante kwa matendo yake makuu. Mwambie Bwana ni asante kwa uaminifu wake na rehema zake. Mwambie Bwana ni asante, maana ni yeye ametuwezesha kufika umbali huu, ni yeye ametuwezesha kusimama, ni yeye ametuwezesha, maana hakuna mwingine aliye kama yeye. Father, we thank you this morning. Father, we bless your name. Father, we declare that there is none like you this morning, Abba Father. We declare that you are worthy. We declare that you are worthy of our praises, Lord Jesus. You are worthy of our worship. You are worthy to be lifted high, oh God. You are worthy this morning. You are worthy. You are the Lord of Lords, King of glory. Asante maana umbali huu ni wewe Jehova, si kwa nguvu zetu wala uweza wetu, bali ni kwa neema yako. Asante maana asubuhi ya leo Jehova, sisi kuwa hai imegharimu mkono wako. Asubuhi ya leo sisi kusimama imegharimu mkono wako, e Bwana. Ni rehema zako na huruma zako zimetufanya kuwa jinsi tulivyo asubuhi ya leo. Ni rehema zako zimetufanya kusimama hata kuwa uweponi mwako asubuhi ya leo, e Bwana. Hatuchukulii kuwa ni jambo la kawaida, bali ni kwa rehema zako Bwana. Asubuhi ya leo tunakuinua, asubuhi ya leo tunakupa sifa, e Bwana. Asubuhi ya leo tunanyenyekea, tunatangaza kuwa ni wewe Bwana, ni wewe Jehova, ni wewe, ni wewe Bwana umetuwezesha, ni wewe Bwana umetuwezesha kuwa hai, ni wewe Bwana umetuwezesha, e Yesu, ukatusimamisha Bwana na kutuita kwa ajili yako Jehova. Asubuhi ya leo tuseme nini ila kusema ni asante.
Tunasema ni asante asubuhi ya leo. Tunanyenyekea Bwana mbele zako, tunanyenyekea miguuni pako e Bwana. Tunasema ni asante kwa ajili ya uwepo wako, tunasema ni asante kwa ajili ya rehema, tunasema ni asante Jehova kwa yote ambayo umetenda, kwa yale ambayo tumeyaona na hata mengine Bwana ambayo unaenda kuyatenda. Tunasema ni asante asubuhi ya leo. Father, how we pray this morning that God, alone, your presence may go with us, O Lord. Tunaomba uwepo wako uwe pamoja nasi. Tunaomba Bwana uwepo wako Bwana utuongoze asubuhi ya leo, maana hatuwezi bila uwepo wako, hatuwezi Bwana bila wewe kutuongoza, hatuwezi Bwana. Tunaomba rehema zako, tunaomba uwepo wako uwe pamoja nasi, tunaomba uwepo wako Bwana uwe nasi asubuhi ya leo. Tunaomba Bwana kupitia Roho wako Mtakatifu ukatufunze jinsi ya kuomba. In the mighty name of Jesus Christ, our Lord and our Savior, for your word tells us that we do not know how to pray, oh God, bali Roho wako Mtakatifu ndiye atufunzaye. Asubuhi ya leo tunajisalimisha kwako Roho Mtakatifu wa Bwana, utufunze Roho Mtakatifu wa Bwana, utuelekeze kuomba kulingana na mapenzi ya Bwana. In the name of Jesus Christ, our God and our Savior. Father, we worship you this morning. We honor you, O God. You are worthy, Lord. You are worthy to be praised. You are worthy to be glorified. Have your way, Lord. Have your way this morning. Have your way, Lord Jesus. Have your way, King of Kings. Have your way. Have your way, Lord. Have your way this morning, Jehovah Lord. Have your way as you do what no man can do. Have your way, Lord. Have your way this morning. We welcome you. Bwana, tunaalika uwepo wako mahali hapa. Tawala Bwana, ukatamalaki kwa nguvu na uweza. Tawala Bwana, ukatamalaki. Tawala Bwana, ukatende mapenzi yako. In the mighty name of Jesus Christ, our Father and our God. Oh Lord Jesus, you are worthy, Lord. Unastahili Bwana, unastahili Yesu. Hakuna mwingine aliye kama wewe. You are highly lifted up, oh God. You are highly lifted up, oh God. Oh Jesus, you are highly lifted up. Jesus, Jesus, you are highly lifted Katika taifa letu umeinuliwa, Lord. You are highly lifted up above all, Lord. Above all things, Lord Jesus. Above all understanding, Lord. Above all, Lord Jesus. Zaidi ya wakuu wa ulimwengu, Bwana. Wewe umeinuliwa juu zaidi, Yesu. Matendo yako ni ya ajabu, Bwana. Matendo yako ni makuu sana, Ya leo ni ombi letu, tufinyange Yesu, utufinyange tuwe kama wewe, utufinyange Yesu, tufinyange, utufinyange, utuondolee kiburi Bwana, utufinyange Yesu, utufinyange, utuondolee majivuno e Bwana, utufinyange Bwana, tuwe kama wewe, utufinyange, utujaze na upendo wako, utufinyange Bwana, ili tukaweze kuangaza nuru yako. Utufinyange Yesu, wanaotuona wasituone, bali wakuone wewe. Tunapofungua vinywa vyetu Yesu, maneno yetu yaongozwe nawe Bwana. Tufinyange, tufinyange Yesu, tufinyange, tuwe kama wewe. Lord, we desire to look like you, Lord. Mienendo yetu ifanane nawe Bwana, tuwe kama wewe. Lord Almighty God, we desire. Oh God, oh God. Bwana, tufinyange, tufinyange Bwana, tufinyange. Haijalishi Bwana ni majina yapi tumepewa na ulimwengu. Bwana, tufinyange. Bwana, ukitufinyanga tutapendeza tena mbele zako. Ukitufinyanga Bwana, ulimwengu utakuona ndani yetu. Ukitufinyanga, oh, Rabasata Ramasaya, Rekerere Bosekerai Kirinaya. Oh Lord, mold us once more, Lord. Tunajitoa mbele zako Yesu. Bwana, tufinyange kama waimbaji, tufinyange Bwana. Bwana, tufinyange Yesu. Tabia zetu na mienendo yetu tufinyange Yesu. Bwana, tufinyange, tufinyange Bwana, tufinyange, tufinyange Yesu, tufinyange, tufinyange ili tukaangaze nuru yako. Can someone cry out to the Lord this morning? We are just pieces of clay. Sisi ni udongo tu bila uwepo wake. Sisi ni udongo tu bila kufinyangwa naye. Mwambie Bwana akufinyange, maana kusudi lake ni kutimiza haja ya moyo wake. Mwambie akufinyange. Je, ukitembea nje watu wanakuona kama nani? Ukitembea nje unaponena, what do men say about you? What do men say about you, about your life outside there this morning? Call upon him, tell him to mold you. Yeye ni mfinyanzi mwema. And he says that he is the Lord of a merciful God. Yeye ni mwingi wa rehema. Yeye ni mwingi wa rehema. And he says that come unto me, come unto me, for I am full of mercy. Oh God, we come to you this morning. Bwana, utufinyange Yesu. Utufinyange Yesu. Utufinyange Yesu. Ukitufinyanga tutashindwa kuomba. Bwana, tutakuwa kama wewe. Lord, and your word tells me, Lord, that Lord, you used to go to the mountains to pray, Lord, leaving the disciples aside. Lord, if we be like you, we'll not struggle to pray, Lord. If you want us to be like you, Lord Jesus, One have the desire to be like Jesus this morning? Can someone have the desire to look like him, to portray him in every way, oh God? Can everyone have the desire this morning just to tell the Lord that God, I desire to be like you. I desire to look like you, Lord. Bwana, wakinitazama wakuone wewe. Wasinione mimi bali wakuone wewe. Wasinione kama Celia bali wakuone wewe Yesu ndani yangu. Wasinione tu kama mwimbaji wa kawaida bali wakuone wewe ndani yangu. Oh God. Oh Lord, mold us this morning, Lord. It is my prayer, Lord, this morning that you mold us, Lord. Bwana, tufinyange Yesu. Tufinyange Bwana. We are just weak vessels without you. Full of weaknesses, Lord, oh God. Lord, we desire to be perfected by your love. We desire to be made perfect in you, Lord. We desire to be made perfect in you, Lord Jesus. Bwana, tufinyange. Tumekuja kwako mfinyanzi mwema. Oh God, oh God. Kama viongozi wa kanisa utufinyange. Utufinyange Yesu, utufinyange. Tunapoelekeza watu wako Bwana, tusiwaongoze kulingana na maarifa yetu Yesu, bali tuongoze kulingana na kusudi lako. Bwana, tufinyange, tufanane nawe, tufanane nawe Yesu, tufanane nawe Yesu. Mwingi wa rehema, tufanane nawe. Kwa upendo tufanane nawe Yesu. Lord, in gentleness that we may be like you, Lord. In kindness that we may be like you, Lord. In faithfulness that we may be like you, Lord. In humility, Rebasanaya, Ratarabazetana That Lord, we may be like you, Lord Jesus. Tuwe kama wewe Bwana. That the peace of that passes human understanding shall be within us, oh God. Tuwe kama wewe Yesu. In self-control, that we shall be like you, Lord, oh God. In love, Lord, it shall be like you. Mold us, Lord. Mold us, Lord. Mold us, Lord. That we may portray you, Lord. That we may portray your kind, Lord. That we may portray your character, Lord, in all we do, Lord. Mold us. Mold us, Lord. Mold us, Lord. Mold us, Lord. Mold us, Lord. Bwana, tufinyange Yesu. Tufinyange Yesu, tufinyange. Ni ombi letu Yesu, tufinyange. Oh, Remasanaya. Reterebosata. Rekerebosana. Bwana, ukitufinyanga, tutakuwa chumvi kwa ulimwengu. We shall be like the salt of the world, Lord. We shall be the salt to the world, Lord. And whoever shall come by our side, Lord Jesus, they shall test the wrath of the Lord Almighty. Oh my God, mold us. Oh God, mold us, Lord. Mold us, Lord, mold us. Tufanane nawe, Mwambie leo atufinyange. Mwambie tu Bwana atufinyange. He's here with us this morning. He's here to hear our cry as we call on him. And the word of the Lord tells me that as when you call upon him, that we shall hear us as we call on him. Ya kwamba tunapomwita atatusikia na atajibu. Oh God.
Naomba na ita leo. Yesu, Yesu, naomba unisikie. Unapozuru wengine, usinipite. Yesu, Yesu, unisikie. Unapozuru wengine, usinipite. Yesu, Yesu,
Naomba unisikie unapozuru
unisikie.
Pita mahali hapa Bwana.
Oh, unapozuru wengine,
Oh, oh, twaomba
usinipite.
muite Roho,
Oh,
Roho, muite ukimaanisha ndani ya moyo wako, mwambie Roho wa Bwana, unaposhuka mahali hapa, unapotembelea wengine, Roho wa Bwana usinipite, usinipite Roho wa Bwana, usinipite asubuhi ya leo Roho wa Bwana Yesu.
oh,
Unapotembelea makanisa wengine Bwana, usitupite kama kanisa Yesu, usitupite Bwana,
Yesu,
usitupite Bwana, usitupite Bwana.
Yesu,
Yesu, Yesu,
unisikie,
usitupite Yesu. Oh, Yesu.
unapozuru wengine,
Oh,
Baba,
tunaomba.
usinipite.
This morning I would like you to pray for yourself. And Jesus Christ told Peter, na akamwambia ya kwamba in his word, that I shall build my church on the that the Lord shall build the church kumpitiana ya kwamba the gates of hell shall not prevail. Praise the name of the Lord. Na wakati ambapo alikuwa anaambiwa maneno haya ya kwamba atajenga kanisa lake juu yake na hakika malango ya kuzimu hayataweza kupata nafasi. And the Bible continues to say that us who have been called by his name, that we are the light to the world, that we are like a lamp placed on a high hill, ya kwamba sisi ni sisi tunaangaza. Bwana Yesu asifiwe. And the Bible continues to say that the Lord is seeking for worshipers who shall worship the Lord in truth and in spirit. And that calls for us as Christians, inatuambia ya kwamba we have a responsibility, that we have a responsibility to fulfill according to the word of the Lord. Kama vile ambavyo Mungu anasema katika neno lake that he has chosen us, that we are him, we have been called by his name. He has not just called by us by his name just to be like the way we are. Ametuita ili tukaweze kutimiza kusudi lake. And this morning you are here in the presence of the Lord, not just by a mistake. Uko mahali hapa kwa maana Mungu ana kusudi na wewe. And we've been living a life whereby we just live, we don't care what God wants to do with us. We don't care, we don't want even to ask God, God, what do you want to fulfill through me? Lord, what do you want to do with me? Many of us, we don't ask ourselves that question, and we just live a life, a reckless life whereby we don't care, we don't want to know ourselves. But this morning is my request that kila mmoja wetu ya kwamba uende mbele za Bwana, umwambie Bwana ya kwamba niko mahali hapa mbele zako e Bwana, that Lord, you know me by my name, so that Lord, you set me on fire for you. Mwambie Bwana ya kwamba akujaze na nguvu zake. And the Bible tells me that when the disciples went to the upper room, they were waiting for the Holy Spirit. And when the Spirit of the Lord came upon them in their obedience, obeying the word of the Lord, obeying the words of Jesus Christ, that he told them that as he ascended to heaven, and he told them to go to the upper room to wait there where he shall send the helper for them. And in obedience they went there, they stayed there until the time the manifestation came, and the Holy Spirit of the Lord came upon them. And after that, we see them doing great and miracle things. Miracles were happening because they Wa Bwana msaidizi atende nasi. And this morning is my prayer that you go before the presence of the Lord. Mwambie Bwana ya kwamba umeniita, ndiyo Bwana, nimekubali, nimekubali mwito ambao umeniita. Mwambie Bwana nimekubali, lakini Bwana siwezi bila kusaidiwa na Roho wako. Mwambie Bwana ninahitaji Roho wako Mtakatifu anisaidie. For we have been called to shine. We have been called to bring the light to the world. That those who see us while in darkness, they shall see light through us. Hatujaitwa ili kuwe na giza, tumeitwa ili tuwe na mwangaza. Jiulize asubuhi ya leo, why are you not shining? Why is your light not spreading forth? Tell the Lord this morning that, Lord, I desire that my light shall shine forth wherever I go. Lord, may your light shine. May your light shine, Lord. Where, Lord, I'm tasteless, where I am living a tasteless life, Lord, I desire that the salt in me shall bring rather to many. In the name of Jesus, those who are weak, they shall find strength. Those who are in hopelessness, Lord, that's when I come towards them, that they shall find hope in Jesus' name. Call upon the Lord this morning. Mwambie Bwana, natamani, natamani ya Yesu, nuru yako, nuru yako iniangazie popote nitakapoenda Bwana, nuru yako iangaze. Mwambie Bwana ya kwamba chochote nitakachokifanya Bwana, nuru yako iangaze, nuru yako iangaze Bwana, nuru yako iangaze. Na kama kuna chochote ambacho kimefanya nuru yako isiangaze, mwambie Bwana asubuhi ya leo akusamehe. Yeye ni mwingi wa rehema, yeye ni mwingi wa huruma. And the Bible says that his mercies are new every morning. This morning he is interested. He is interested in igniting the fire within us, that we may represent him fully. But you have to have the desire. You must have a desire in your heart. And tell him that, Lord, I am here, Lord. I am here for you, Lord. You are seeking. Lord, I am here. I am here, Lord. I am here. Tell the Lord that, Lord, will you see me? Lord, will you find me as you search for many, Lord? As you seek for true worshipers, Lord Almighty. Tell him that, Lord, I am here. Tell him that I am here. Oh God, oh God, oh God. Oh Lord, oh God. Lord Jesus, we are here, Lord, we are here. We are here, Lord, we are here, Lord, we are here. Lord, we are here. Lord, we are here, Lord. Help us to understand, Lord, the calling you have called us, Lord. Help us to understand, Lord, that we no longer live, but Christ lives within us, Lord. Help us, Lord, help us, Lord Jesus, to understand the things of the secret of the kingdom, Lord. Help us. Help us, Lord, that your light shall shine forth, Lord, through us, Lord. Help us, Lord Jesus, help us. Bwana tusaidie, Bwana. Tusaidie Yesu, tukajielewe. Lord, help us that we may understand who we are in you. Help us that we may understand the calling that you have called us, Lord. That is not about men, Lord, but it's about you. Lord, working within us, Lord Jesus Christ, our Lord. Lord, help us. We are here, Lord, we are here. Lord, for every soul that is in this place, Lord, I pray this morning. Lord, that you ignite your fire within us, Lord. That we shall be carriers of your glory, Lord. We shall be carriers of your presence, Lord Jesus. Lord, we pray. Lord, Shall find us, Lord. When you are looking for men to be used, it shall be available, Lord. We shall be available, Lord, when you are looking for men, Lord. When you are looking for men, Lord, who are walking righteousness, it shall be found. Oh God, when you are looking for men, Lord, to be used to bring forth healing, we shall be found. Oh Lord, in humility and in holiness, Ratana Masai, Sheterebasa, Kerebasa, Rabasa, oh Lord, we shall be found. We shall be found, Lord. We shall be found, Lord Almighty. Bwana, tuko hapa tumejitoa. Tuelewe Bwana mwito uliotuita. Tuelewe Yesu, tuelewe. Lord, tuelewe. Help us, Lord, understand, God Almighty, that you have called us to shine forth, that you have called us, Lord, to be your ambassadors, Lord. You have called us to be your ambassadors, Lord Jesus. Whenever we go, Lord Jesus, that we shall represent you fully, oh God, through the help of the Holy Spirit. Oh, my Lord, we surrender, oh God. We surrender, Lord, we surrender. Father, fill us with the thirst and the hunger for you. Tujaze na kiu ya kutafuta uso wako Yesu. Tuondolee Bwana chochote ambacho kinatuzuia Bwana kuingia kilindini cha uweponi mwako. Lord, we are here this morning. Can someone surrender fully unto the Lord? He's here this morning. He's here. He's here to look for a soul this morning. He's here looking for someone who is humility with the hunger to carry his presence, to carry his power. Someone surrender to the Lord. Mwambie Bwana, niko hapa na udhaifu wako, yeye anakupenda. With your weakness, he loves you and he cares. He says that he did not come for the righteous. It doesn't matter where you are. It doesn't matter the names that people have given you. It doesn't matter what you have done in the past. But he is interested with working with you. Tell the Lord that, Lord, I am here. Mwambie Bwana, niko hapa. For he's searching for men. He's searching for men who are ready. Lord, we are here, Lord. Lord, we are here, Lord, we are here. We are here, Lord, we are here. That through us, Lord, you shall build the church, oh God. That through us, Lord Almighty, the church shall stand firm. And the gates of hell shall not prevail, Lord. We are here. Not by power, not by might. We are here, Lord, we are here. Just like the 12 disciples, Lord Jesus. And Lord Almighty, we are here, Lord Almighty. Lord, after the manifestation of the Holy Spirit, Lord, they were able to represent you fully. They were able to represent, Lord, the character of Christ fully, Lord. And as we surrender this morning, Lord, we surrender, we surrender, Lord. Bwana, tunaomba utuone asubuhi ya leo. Utuone asubuhi ya leo kwa rehema zako. Utuone kwa rehema zako. Lord, we are full of weaknesses. Lord, we are full of weaknesses, Lord. We are not worthy before you. Lord, we are not worthy. We are not worthy. But Lord, by your grace, by your love, Lord, by your mercy, will you find us, Lord? Lord, will you find us? Will you find us, Lord? Will you find us? Be met Many shall come to you, Lord, and taste of your love and taste of your goodness through us, Lord. We surrender, Lord. We come to you. We come back, Lord. We come back to you, Lord. Every soul in this place, Lord, I pray that you may help us through your Holy Spirit. Lord, transform us, Lord Jesus, and take away the old nature, Lord, and give us a new image in you, Lord, that we may carry your presence, Lord, with confidence, Lord Jesus. In the name of Jesus Christ, our God. Father, we worship you. Father, we bless your name, our God. You are worthy. You are worthy to be praised, Lord.
Yes, in the mighty name of Jesus.
Thank you, Jesus.
Yes, Jesus.
Thank you, Lord. We give you praise. Father, we worship you. There is none like you. Asante Yesu kwa rehema zako.
Yes, Jesus.
Asante Bwana. Just tell the Lord thank you for the session that we've had. Mwambie tu Bwana ni asante. Open up your mouth. Mwambie tu Bwana ni asante for the minutes that we've been before him. Tell the Lord thank you. Mwambie tu Bwana ni asante. Tunapoenda kumaliza kipindi hiki, mwambie Bwana ni asante. Mwambie Bwana ni asante. Tell the Lord thank you. Just tell him thank you. Tell him thank you for his presence. Tell him thank you for his here with us. Tell him thank you even in the session that you are going to enter. Mwambie Bwana ni asante for the main service. Tell the Lord thank you for every soul that shall be coming through that door. Open up your mouth. You are not just here. You are not just here. You are here for a reason. Open up your mouth. Just tell the Lord thank you. Tell the Lord thank you for everyone that shall be coming in that door. Tell the Lord thank you for every soul hearing us from their houses, those who shall be passing by. Tell the Lord thank you because he shall be ministering to every soul. Tell the Lord thank you because he's taking charge. Mwambie Bwana ni asante with a thankful heart. Mwambie Bwana ni asante for what he is going to do in our midst. Tell the Lord thank you for the minister of the word today. Tell the Lord thank you for the leader of the service. Tell the Lord thank you for every session, the testimonies in this place. Tell the Lord thank you for everything that shall be happening in this place. Father, we thank you. We give you all the praise. We give you all the glory. For Lord, you are the Lord, Emmanuel, with us. We thank you, Father. We give you praise. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we pray as we believe. Hallelujah. Thank you so much for those who are joining, for those who are here joined us, those who are hearing us from your houses, those who joined through the Facebook account, our online viewers, we love you so much. May the Lord bless you even as we continue for the main service. Karibuni sana na Mungu awabariki. Shalom, shalom.